Haleluya. Wakati mambo yamependuka, ukimuita Yesu mambo yanatulia. Ukimwandika Yesu mambo yanatulia katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Is a God of miracles. The gift of the Holy Spirit. The gifts of the Holy Spirit. Last week tulisoma kuhusu number one ilikuwa knowledge. When you receive the gift of the Holy Spirit, number one was the knowledge of God. When you have the Holy Spirit, wakati uko na Roho wa Mungu, uko na knowledge. Sio vile nimeweka kwa Kiswahili, leo mtafsiri hayuko. Uko na knowledge katika jina la Yesu. Knowledge, what's knowledge? Uko na hekima katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Number two is miracles. A gift of miracles. Yesu alisimama akatuliza bahari. Hiyo ni miracle. Hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit gives you the gift of miracles. Whatever you do, Mungu anakupea kibali, anakupea uwezo wa miujiza katika jina la Yesu. Hallelujah. Wacha mpewe muujiza wa miracles. Mkapokee muujiza wa miracles katika jina la Yesu. Miujiza katika jina la Yesu. Yesu alipoamshwa, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amelala. Wakakumbuka wakati bahari alipochafuka, wakakumbuka wako na mtuliza bahari. Wakamwambia Mesaya, tunakufa, bahari imechafuka, mtuliza bahari. Biblia inasema ya kwamba aliposimama akainua mikono zake, bahari ikatulia. Wacha bahari ikatulie katika jina la Yesu. Bahari ya magonjwa ikatulie katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Nataka tusome Luke 9. Luke 9:13 to verses 17. Sitasoma yote kwa sababu niko na mingi ya kuwapea about miracles. When you receive the Holy Ghost, unapopokea Roho Mtakatifu, kibali moja ya vile vibali unapokea ni nguvu ya miujiza. Hallelujah. Hallelujah. Mimi naona nitaenda nitulize bahari katika jina la Yesu. Wacha bahari ikatulie katika jina la Yesu. Bahari popote imechafuka, wacha ikatulie. Ha ha. 1 2 3 go.
You give them something to eat. They answered, "We have only 5 loaves of bread and 2 fish, unless you go and buy food for all this crowd."
Yes, endelee. Hii ni plain. Aha.
About 5,000 men were there. And he said to his disciples, "Have them sit down in groups of about
Of about 50 each, and there were 5,000, and the bread is only 5, and 2 omenas. Uh-huh. The disciples did so, and everyone sat down. Ungekuwa unaniwekea kwa Kiswahili sababu nasoma kwa Kiswahili. Anza vizuri na uweke kwa Kiswahili katika jina la Yesu. Ndio niweze nipate ufunuo katika jina la Yesu. Yes. 1 2 3 go.
Pia wapeni chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda kawanunulie watu.
Yes, endelea.
Kwa wanaume walikuweko walikuwa kama 5,000.
Walikuwa kama. So they were not sure. They were more than even 5,000, yeah? Walikuwa more than 5,000 ama 5,000. So walikuwa kama, aha. Akawaambia
Waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50.
Kila saa watu 50. Yes. Next.
Wakafanya hivyo, wakawaketisha
Akafanya hivyo, akawaketisha watu. Next.
Akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili.
Akatazama wapi? Akatazama wapi? Akatazama automatic. Akatazama wapi? Akatazama wapi? Aha.
Akavibariki.
Aha.
Mkutano 17 miracles.
Katika vile vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12.
Pigia Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Miujiza. Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa anafundisha watu, kukawa na umati mkubwa. So even during Jesus time, hata wakati wa Yesu watu walikuwa wanaishi njaa. Wewe usiniambie unajua mimi niko kiroho sana, sikulangi na kulanga kidogo ndio Mungu anizungumzie. No. Biblia inasema wakala mpaka wakafanya nini? Eh? Wakala mpaka wakashiba na wakakusanya vipande vikapu 12. Eh? Yesu alipoingia akawatazama. Biblia inasema ya kwamba alipowatazama akaona watu wanaishi njaa. Amen. Thank you. Watu wanaishi njaa. Alipoona wanaishi njaa, akaangalia mbinguni, alichukua hiyo mikate mitano na omena mbili, akaangalia kwa juu, akaibariki, akamwambia Mungu, hiki chakula kiwatoshee hawa watu. Na alipoibariki, Biblia inasema ya kwamba kila mtu akala akashiba. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey. Miracles, miracles, miracles. Miracle ilianzia hapa. Tunakulanga hapa tunashiba. Tunashiba ama tushibi? Pigia Bwana Yesu makofi kama tunashiba. Mpaka ingine huwe inabaki inakusanya vikapu. Wakala. Kwa hivyo ukiona tunakula, mwingine anauliza sasa, hii kanisa kwa nini wanapeana chakula? Kwani ni Red Cross? Wakati wa Yesu walifanya nini? We are not Red Cross. But Biblia inasema nini? Wakala. Wakala. Kwa nini tusishibe hapa? Tukikula nyama unasema na hii nyama imetoka wapi? Na hii mchele imetoka wapi? But during Jesus time wakala wakashiba. Huwezi hubiria watu kama hawajashiba. I'm telling you. Lazima ministry of stomach ikuwe sawa kwanza. Wakala wakashiba. Yesu akafanya miujiza. And the name that is above every name. Hata sisi tutashiba kila pande katika jina la Yesu. Bwana atafungua njia tushibe kila mahali katika jina la Yesu. Wacha Bwana akabariki chochote tuko nayo, ikaongezee maradufu. Wakati tunauza tushibe, kama ni kifedha tushibe, kama ni chakula tushibe katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna haja ya kutembea ukiwa na njaa. Ha? Mtu anatembea akiwa na njaa na kuona mpaka akitembea anaona kom kom kom. Ha? Ha? Biblia inasema wakala wakashiba. Naanza kuchagua wale watakula vizuri, nianze kuwapea chakula katika jina la Yesu. Akina Rola, akina Flora, nitaanza kuwachagua wakule vizuri. Akina Kiama wakule. Because Biblia inasema wakala wakashiba wote. So hakuna hata mmoja alibaki kama hajakula. Hallelujah. Praise God. This is a miracle that Jesus did. This is a miracle of giving people food. Wakakula wakashiba. Ha? Wacha nikuambie, uingie kwa mkutano yenye watu wamekula wameshiba, hata roho anashuka. Utaona watu wanainua mikono wanalia. Lakini kama mtu ako na njaa, anafungua macho kidogo, anaangalia watu, anafunga tena. Ni vile ameshiba ndio sababu ananipigia kelele. Ajui mimi niko na njaa. Lakini mahali watu wameshiba, mtuliza bahari. Utasikia watu wanaimba. Wanatuliza bahari katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. The power of miracles, the Holy Ghost, gifts of the Holy Spirit. Moja yao ni the gift of miracles. That is a miracle that Jesus did. Hiyo ni miracle. That is a miracle. That is a miracle. Another miracle. Mark 16, 17 and verses 20. Mark 16, 17 and verses 20. That's another miracle. Mark 16, Marko 16, 16, sorry. Yes.
1, 2, 3, go. 16. Yes, 1, 2, 3, go. 17, yes, 17. 17. 1, 2, 3, go.
Na hao waaminio jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Kwa jina langu. Haleluya. Na ishara hizi zitawafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina la Yesu. Pepo yoyote iko hapo inasumbua watu, wacha ikaondoke katika jina la Yesu. Hallelujah. And the spirit of confusion, may it come out in the name of Jesus. Hallelujah. Pepo ya fitina wacha ikaondoke katika jina la Yesu. That is a miracle. That is a miracle. Hallelujah. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha. Hallelujah. Mtu aseme kwa lugha mpya, kwa mituke. Hiyo ni lugha mpya. Piga Bwana Yesu makofi. Hiyo ni lugha mpya nimeongea. Hiyo ni mpya. Watasema kwa lugha mpya. Those are miracles. Verses 18.
Watashika nyoka,
Watashika nyoka,
hata wakinywa
hata wakinywa kitu cha kuua
hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona.
Any sickness in the name of Jesus. Ugonjwa wote tunauwekelea mkono siku ya leo, na wacha ukaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba akawapea uwezo, akawaambia ya kwamba mkono yoyote mtakayowekelea wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Mwenye amevunjika moyo, pokea uponyaji. Mwenye ako na ugonjwa katika moyo wake, pokea uponyaji. Mwenye ako na ugonjwa wa kifedha, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru. Kwa hivyo sitakwambia wewe ndio kunywe sumu, uniambie uliniambia nikunywe sumu sawa itanidhuru. Hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Haleluya. Chochote cha kuua ambao tumetumiwa kama wanadamu haitatuua katika jina la Yesu. We come against every premature death in the name of Jesus. Kifo cha mapema tunaikataa katika jina la Yesu. Haleluya. Haitatudhuru, haitatuua katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Verses 19. 1, 2, 3, go.
Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu.
Akachukuliwa akaketi katika mkono wa kulia. Verses 20.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, tenda kazi pamoja nao.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hivyo tunapofanya kazi ya Mungu, tunapopokea Roho wa Mungu, tunapokea kibali cha miujiza katika jina la Yesu. Pokea kibali cha miujiza katika jina la Yesu. Chochote utakuwa unawekelea mikono itatendeka katika jina la Yesu. Chochote utakachotabiria lazima itendeke katika jina la Yesu. Prophesy in the name of Jesus. Prophesy in the name of Jesus. Prophesy in the name of Jesus. Give me Acts 19 verses 11 and 12 only. Acts 19. Naenda kumaliza na fungu lingine hapo mbele, alafu kisha baadaye tuombe watu miracles in the name of Jesus. Acts 19 verses 11 and 12. God did extraordinary miracles through Paul. Hiyo ni Kiswahili? Oh, Kiswahili siku hizi inakaa hivyo. Okay. Haya, 1, 2, Go.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Kwa kupitia mikono yako Mungu atafanya miujiza katika jina la Yesu. Kupitia kwa mikono yako nasema Mungu atafanya miujiza. Hallelujah. Next verse.
Hata wagonjwa
Oh, no, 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 no. 1, 2, 3, go.
Hata wagonjwa wakaletwa magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka.
Hallelujah. Mungu akatenda mambo makubwa kupitia mtumishi wake Paulo. Biblia inasema ya kwamba hata nguo zake, haleluya, hata nguo zake wagonjwa walikuwa wanaletwa, hata nguo zake wakirushiwa wanapokea uponyaji. Paulo akipita hata kwa kivuli chake wagonjwa wanapokea. Hiyo ni miujiza, miracles. Na nguo zilizotoka mwilini mwake magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. And the name that is above every name. Wacha kila kitu iondoke katika jina la Yesu. Kupitia nguo ya Paulo, in the name of Jesus. Yaani nguo ya Paulo, hallelujah. Mwenye anapokea hiyo nguo nao pokea katika jina la Yesu. Ulikuwa unaangalia wapi wewe? Oh, ulikuwa unaangalia hiyo. Pokea katika jina la Yesu. Nirudishie nguo yako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kupitia nguo yake. Walipogusa walikuwa wanapokea katika jina. Wewe mara gusa hii. Gusa hiyo, pokea katika jina la Yesu. Gusa hii, pokea katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kupitia nguo zake hawa wagonjwa wakaletwa, wakaletewa Yesu na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakatoka. Haleluya! Inafikia mahali Mungu anakutumia through miracles. Hata kivuli chako unapopita hivi watu wanaanza kupokea katika jina la Yesu. Haleluya! Wacha mtumishi wa Mungu, Mungu akutumie mahali popote unapita, hata nguo zako walipigia mavazi ya Yesu miaka 2000 iliyopita, walipigia mavazi yake kura. Hey! Yaani Paulo akipita hivi watu wanapokea, wakigusa nguo yake watu wanapokea.
Oh yes.
Yesu siku moja anahubiri, dada mmoja alikuwa anatoka damu. Biblia inasema ya kwamba akagusa pindo lake, pindo la nguo lake, na immediately hiyo shida alikuwa nayo hiyo miaka yote, all the shame ambayo alikuwa nayo hiyo miaka yote, alipogusa pindo la Yesu, Biblia inasema ya kwamba akapona, aibu ikaisha. Wacha aibu yako ikaishe katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna aibu zingine ndogo ndogo ya kuomba chumvi ya 20. Ukigusa pindo ya Yesu, hiyo aibu itaondoka katika jina la Yesu. Wacha hiyo aibu ikaondoke katika jina la Yesu. Wacha ikaondoke katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba ule dada akaamini, akatembea, akatembea. Alipofika na Bwana Yesu akagusa pindo lake, na Biblia inasema immediately akapokea uponyaji. Wacha ukapokea instantly in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pepo wachafu wakatoka, magonjwa yao yakatoka. Those are miracles. The last miracle, the last miracle that I want to read for you. Read for me Matthew 21, verses 21. In the name of Jesus. Matthew 21, 21. I was talking about miracles today. 1, 2, 3, go. No, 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 no. Hapana. Kama mnataka nawapeleka Mombasa, tuende na hiyo mtulisa hapa. Mtaniwekea, wacha wasome, wakisoma vizuri nawapeleka wote. Kwani kuna nini? Haya, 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 haya. 1, 2, 3, go. Oh yes. Yeah, mnafuzu sasa. 1, 2, 3, go.
Akawaambia, amini nawaambia, kwa imani mtafanya lisilo la msingi, lakini hata mkiupiga mlima ng'oka,
Yesu makofi. Hiyo ni miujiza. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawajibu akawaambia, amin, believe. Do what? Do what? Amini. Nawaambia mkiwa na imani. Haleluya. Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya.
Yes.
Mtafanya? Ha? Si. Kuna kitu amefungia mama nini? Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mti tu, lakini hata mkiambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Any mountain in your life, mlima wowote katika maisha yako, nataka kuambia ung'oke siku ya leo na ukaelekea baharini katika jina la Yesu.
Oh, yeah.
Mlima wowote ambao uliingia katika maisha yako, ambao unakuletea mashaka, ambao umesumbua maisha yako, wacha ukang'oke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa kila mlima, every mountain, and the name that is above every name. Tunang'oa kila mlima katika jina la Yesu. Wacha ukang'oke katika jina la Yesu. Those are miracles we have been given. We have been given the powers to command. I command every mountain in your life, and the name that is above every name, let it move in the name of Jesus. Wacha ikaondoke katika jina la Yesu. Ikaondoke katika jina la Yesu. Ikaondoke katika jina la Yesu. Oh, mlima wa magonjwa ikaondoke. Mlima wa ufukara ukaondoke, ukaelekee baharini. Mlima wa fitina ukaondoke, ukaelekee baharini. Hello. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri kama unajua mlima utaondoka. Oh. Every mountain must be moved. Hiyo mlima ukaondoke. Biblia inasema ya kwamba akawaambia ya kwamba mkiamini, if you believe, chochote mtakao command, chochote mtakao nenea itatendeka. Na akawaambia ya kwamba hata mlima utang'oka. Kuna watu wameshikilia milima ndani ya maisha yao, wanasema huu mlima huwezi ondoka, hii ni kitu nimezaliwa nao. Nataka kukuambia mchana wa leo, kuna miujiza itatendeka katika maisha yako. Hiyo miujiza lazima uondoke. Hiyo mlima lazima uondoke. Mlima lazima uondoke. In the name of Jesus. Hiyo mlima uondolewe. Biblia inasema ya kwamba utang'oka, utupwe baharini. Any problems ambazo zimekuwa zinanifuata, nazing'oa katika jina la Yesu. Nazituma baharini katika jina la Yesu. Nang'oa katika jina la Yesu. Hallelujah. Any mountain move. I've been given power to move the mountains. You have been given powers to move the mountains in the name of Jesus. Mtuliza bahari. Hebu niweke hiyo mtuliza bahari. Niweke hiyo wimbo kidogo, nataka kusikia mtuliza bahari. Ha. Kwani kuna nini? Unajiandaa tuende kwa bahari. Yeye ni mtuliza bahari. Tutaenda tutulize hiyo bahari. One Sunday tutafanyia hapo katika jina la Yesu. Hallelujah. Tutaenda muingie express. Nani alisema nitakaa Nairobi? Ati nitakaa Utawala hapa, nikae hapa napiga makofi. Lazima niende kila mahali nitulize bahari katika jina la Yesu. The coming year tutaenda kila mahali katika jina la Yesu. That is our portion in the name of Jesus. Is our portion in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Miujiza is one of the gifts of the Holy Ghost. Ni kibali moja ama ni is one of the gifts of the Holy Ghost. Miujiza. Miracles. Jesus did miracles. We also do miracles in this place. Wherever we go, miracles will happen in the name of Jesus. Hallelujah. Mahali popote utaenda lazima miujiza itendeke katika jina la Yesu. Watu wakikuangalia wanaona muujiza. Watu wakikuangalia wanaona miujiza. Wakiona watoto wako wanaona miujiza. Wakiona ndoa yako wanaona miujiza.
Miujiza. Haleluya. Wakiona uimbaji wako wanaona miujiza uimbaji. Ha? Wanaona miujiza. Ukisimama hivi kuimba, miujiza inaonekana katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri katika jina la Yesu. Miracles, miracles, miracles in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka tusimame juu. Mtuliza bahari. Oh.